Leo Jumapili alfajiri umekuja kutuvunjia hapa, tunazalilika na watoto tunazalilika. Je, hivi ni haki? Hilo ndo kilio changu mie bi mkubwa, miguu sina, natembelea fimbo eh? Sasa hata uungwana hata ubinadamu hakuna.
Juzi ndani ya siku moja tumekuja kupewa taarifa kwamba wafanyabiashara wote wanatakiwa waondoke eneo lao la biashara, ili mradi waiache serikali ifanye utaratibu wake wa ubomoaji eneo hili. Sisi wafanyabiashara kweli, kwa sababu ni waoga, umeona, na ukija kuangalia sisi uoga wetu na maisha yetu tunategemea ofisi hizi ambazo tunazoishi. Wengine tuna watoto tunawasomesha, wengine pia tunategemea sehemu hii ili mradi kuweza kuendeleza maisha yetu. Lakini cha ajabu, baada ya siku moja nyingine tu mpaka unavyoona mimi na mtoto wangu yuko pale darasa la sita, nimelala naye kwenye ofisi yangu mpaka asubuhi hii. Lakini cha ajabu asubuhi hii ndani ya saa 12 asubuhi, saa 1 uvunjaji unaendelea.
Kilichoonekana ni kwamba si utu na wala si kazi ambayo imeonekana kwamba imefata utaratibu wa kisheria. Ni kazi ambayo imeonekana imefata utaratibu wa mazungumzo baina ya watu wa manispaa pamoja na wavunjaji Ocean Broker. Kitendo ambacho kwa siku ya Jumapili hii wanachokifanya kwamba hawana dokumenti zote zinazoonyesha kwamba wao ni watu rasmi katika mpango huu wa kuvunja.
Sisi wananchi wa Mbagala Rangitatu tulikuwa tuna kesi mahakamani. Kesi ile tulipewa stop order ambayo muda wake bado na haijaisha. Juzi juzi tu tumetoka mahakamani na tumepewa stop order, na stop order kesi yetu mpaka tarehe 6. Wakili wa serikali anaijua hilo na wakili wetu anaijua hilo, lakini cha ajabu cha kushangaza, juzi kumetokea mtafaruku hapa, watu wa manispaa wanakuja wanatuanzishia fujo, wanakuja kuangalia angalia maeneo, tukauliza kuna tatizo gani? Walikuja na wakili wao wa serikali ambayo tunakutana naye mahakamani mara kwa mara, akasema hakuna tatizo, umekuja na watu wa ardhi wanakuja kuangalia labda kuna mambo ya kulipwa, ili wanaangalia maeneo yenyewe ukubwa wake. Lakini cha ajabu leo wameingia na matingatinga wanaanza kutuvunjia, na mpaka sasa hivi tumeenda kwa OCD tumemuuliza kwa wema tu kwamba amri ya kuvunja hapa kakupa nani? Umeona? Akasema mimi nimepewa na mahakama. Tukamwambia kama kibali hiko umeletewa na kutoka kwa mahakama, tunaomba kibali. Umeona? Na akawa na taarifa nani, afisa tarafa vile vile, tukamuuliza vile vile, tupe kibali cha kuvunjia hapa ili tusiwe na mambo mengi. Hatuna mambo mengi kwa sababu sisi kesi yetu iko mahakamani na kesi yetu sisi tarehe 6 na tuna stop order. Kaenda kwa afisa tarafa tukafahamishwa, na yeye tuenda kumuuliza, akawa anajibu majibu yake ya mkato, mwisho wake akasema mimi kibali sina, hili ni eneo langu kama mimi mtu wa serikali. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu kwa yale yanayotokea, hatuelewi jinsi inavyokuwa, kwa sababu vitu hivi vinafanyika sio kwa mujibu wa sheria, kwa sababu walikuja kuweka mabango saa 8 usiku na wakakimbia, hawajachomeka nini. Kama watu walikuwa na eneo lao, ingekuwa wafanye mambo kama haya ya wizi. Kwa hiyo tunaomba msaada mkubwa kwa ngazi za juu, mtuangalie tatizo letu hili, na sasa hivi wapo na gari lao wanaolibomolea limepata pancha, kwa hiyo wamesimama kwa sababu gari lao limeharibika.